Karibu Mnakaya TV.
Leo, lakini kuna mengine pia tupa.
Kuna picha naziona yupo kama anaruka kama Top Golie Aishi Manula Tanzania wani
Of course, of course. Unajua anacheka kwa sababu kakaangu Fiji aliwahi kunipa story ya hiyo kama nyani. Anadaka kama nyani. Kumbe kama nyani mwanzo wake haikuwa anavoruka. Ila kuna golikipa mmoja huko zamani alivaa, unajua magolikipa zamani walikuwa wanavaa suruali eh? Hizo tracksuit wanaziita. Kwa hiyo wakati amevaa ile alikuwa amevaa bukta nyingine nyekundu.
Ha. Ehe.
Umeelewa? Kwa maana alivaa bukta ndani alafu akavaa tracksuit yake. Sasa aliporuka kwenda kuuchukua ule mpira, ile tracksuit ikachanika.
Wow.
Sasa ndo mtu akasema kama nyani. Unaona bwana.
Ah, usimalizie baada ya hapo eh. Kwa hiyo Jefferson anaruka kama nyani.
Bwana Lissu anacheka.
Lakini tupa ukimtazama Luis Jefferson kupitia videos, ni goalkeeper ambaye anaonekana yuko technically, ama niseme ana composure ama ana utulivu na mpira mguuni, jambo ambalo kwa Simba sio kwamba Aishi hilo jambo alifanya, lakini nimeona kama kuna utofauti hivi. Yaani Aishi anaweza akawa ni shot stopper bora kuliko goalkeeper yote hapa nchini kwenye kuzuia michomo, lakini kwenye jambo la mpira wa miguuni tunakubali kwamba Aishi anaweza akawa ni wa pili baada ya Djigui Diarra. Kwa hiyo nadhani Luis Jefferson
Unataka kuniambia kwamba kama ambavyo David De Gea alivyo mzuri kilichomuondoa Manchester United au nazungumzia ubora wa David De Gea kwenye eneo la kuchomoa ama kupiga stop ile michomo mikali, lakini alikuwa na miss ule uwezo wa kukaa na mpira mguuni na kuanzisha mashambulizi
kilichomuondosha kwa michomo mikali na akawa anakinzana na falsafa za Erik ten Hag ambaye tunaamini ni kocha ambaye anataka timu yake miliki mpira.
kwa kuanzia kwenye eneo la defense.
Kwa Luis Jefferson na Simba Sports Club tupa mimi nilivyomtazama kama anachokifanya kwenye clip hizi anachokifanya kwenye hizi clip anaweza akawa na mchango mkubwa sana kwa Simba kupanga mashambulizi, lakini ubaya wa hizi clips ambazo huwa zinasambaa kwa sababu trust me, yaani Mtanzania ambaye anakuambia na mechi full ya Luis Jefferson, huyo ni muongo.
YouTube. Ulivyomtazama YouTube. Mwongo.
Huyo ni muongo.
Huyu atakuwa ni mulongo.
Huyo ni muongo. Kwa hiyo kwenye hizi clips tupa kuna ile bias, yani kuna ile mtu anakata mabovu yake. Hata kwa Andre Onana ambaye unamuona yupo Man U, tunasema anapiga sana pasi, lakini ana maboko mengi sana akayatoa akijaribu kumpiga mtu chenga akiwa Ajax, akiwa Inter.
Hey.
Kwa hiyo hata kwa Luis hatuwezi kumaliza maneno kwamba huyu goalkeeper ni hatari kuliko sijui nani, lakini kwa glimpse ambacho nimekiona, he's a good goalkeeper with his ball on his feet.
Sitaki kuamini kama Robertinho kwa namna ambavyo ameishi kwenye ardhi ya Tanzania, sitaki kuamini kama amerisk.
Mimi
Sitaki kuamini kwamba Robertinho atakuwa amefanya maamuzi pasipo kutafakari kile ambacho kinaendelea nchini Tanzania. Naamini atakuwa amefanya scouting bora akiamini kwamba kuna kazi kubwa inahitajika kufanyika.
Maximus ndo alileta Jaja. Maximus ndo alileta Jaja.
Unajua of course wenzetu wanachokifanya hasa kwa soka la sasa na ambalo Simba Sports Club amekuwa pia akipambana kuliishi ni science, kwa maana ya Simba Sports Club wao wana vitengo tofauti. Moja ya vitengo hivyo ni cha scout, kwa maana ya kutafuta wachezaji, na yupo mtu amesajiliwa nadhani msimu huu kwa ajili ya kazi hiyo.
Miles Dala.
Kwa hiyo kinachotokea, mimi najaribu kuamini kwamba kimepita katika mikono ya chief scout wa Simba Sports Club. Robertinho yeye anaandika ripoti kwamba bwana, kwa Simba Sports Club ilipofikia, ninahitaji mchezaji wa nafasi ya ulinzi wa goli kwa maana ya mlinda mlango ambaye atakuwa na urefu wa futi 6.2 at least acheze hapo, ambaye atakuwa na uzoefu ama ni yuko comfortable anapokuwa na mpira mguuni, lakini pia ambaye uelewa wake wa mechi, wanasema game understanding, ni kubwa kwa walau 70%. Muona bwana, yeye akishaandika ripoti hiyo ama vitu hivyo, vile vitu vinachukuliwa vinapelekwa kwa mtaalam wa kuscout. Mtaalam sasa ndo anakuja na options kwamba bwana, kwa vigezo hivi vya Robertinho Yupo mchezaji Serbia, yupo mchezaji Brazil, yupo mchezaji Tunisia. Sasa katika hawa wachezaji watatu tukae, mimi kocha, lakini pia pamoja na kiongozi mwingine wa benchi la ufundi, tuchuje nani anaibuka kinara katika wachezaji hawa watatu. Kwa hiyo unapoona Simba Sport Club wana sign deal na Louis Jefferson, mimi naamini amepita katika mchakato wa moto kabisa kuifua dhahabu mpaka amefikia hapo. Akishafika hapa kudeliver ni jambo lingine, kwa sababu hayo sasa ni pale unapochukua majukumu ya kocha anayokupa, lakini pia ushirikiano wa wachezaji wenzako, lakini pia na utayari wako wewe. Lakini kwa maana ya kufanyiwa scout, mimi naamini Simba Sports Club wamejiridhisha juu ya mchezaji anayemhitaji.
Na ikizingatiwa kwamba Simba Sports Club inamkosa Aishi Manula kwa muda kidogo baada ya kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji.
Kwa hiyo Jefferson anakwenda kuweka mtiti na bwana mdogo
Ali Salim.
Ali Salim. Kwa nani ata take over kwenye milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao safari hii wana jambo lao, wanaonekana kwamba wana
Na kuna kitu nakiona in case Louis Jefferson, kwa sababu unajua Louis Jefferson anasajiliwa, lakini ushindani wa namba sio mkubwa kihivyo. Kama Aishi angekuwa yuko fit, tungeweza kuwaza huyu anamuaje Aishi pale kwenye lango lake. Sasa huyu kuingia kwenye kosi Aishi akiwa yupo majeraha, akiwa yupo majeruhi, kama akicheza vizuri, hatujui time frame ya Aishi, anaweza akarudi baada ya miezi miwili, baada ya mwezi, baada ya miezi minne, lakini kama akicheza vizuri kwenye michezo kadhaa, mashabiki wakaridhika, kocha akaridhika, watu wakakubali kwamba huyu goalkeeper ni wa ukweli, sio wa mchongo,
Oh yeah. Wanataka kusemaje?
Tanzania One anaweza naye sasa ikabidi apambane ili kurudi kwenye nafasi yake.
Yeye amesha set standard yake bwana. Kwa hiyo kila anayekuja ataanza kulinganishwa mazuri yote ama ubaya wote alionao Aishi. Kwa hiyo kile ambacho mmekizungumza mimi nachukua kutoka kwenu kwamba uwezo wa kuchezea mpira mguuni na kuanzisha mashambulizi, lakini pia kuipanga vizuri defense ya Simba, nafikiri huenda ikamuongezea zaidi sifa huyu golikipa mpya Jefferson iwapo atafanikisha hilo lengo ama hilo zoezi.
Yes. Kwa mujibu
Lakini iwapo itakuwa tofauti kwa mujibu wa Derrick Lissu kwenye YouTube ambayo
wa Derrick Lissu, amemtazama bwana Louis Jefferson, kama anapiga amefinya, kama anafinya amepiga, ameanza moja, kwa mujibu wa Derrick Lissu.
kama anao mguuni yani ujigi ujigi diara huyu.
Vitu fulani. Mimi najaribu kuamini kwamba sifa hizo ambazo anazitaja Derrick Lissu ni sifa za Robertinho. Kwa hiyo Robertinho ameshusha majukumu kwa Chief of Scout Simba, ameletewa mtu ambaye anamuhitaji.
Okay. Bwana, hii ni Sports.
Karibu Mnakaya TV.